Imeandikwa kitabu cha Ufunuo Yohana sura 11 mstari wa 5, nami na amri za unabii wangu na kuyageuza maji kuwa damu. Na kwa fimbo ya Musa akageuza maji kuwa damu. Yesu ni maji ya uzima. Naachilia moto, naachilia damu ya Yesu, napinga mashetani. Mwachie, mwachie, kafutiliwe mbali kuanzia leo. Achilia uzao wa tumbo lake na familia yake, waliopambana walio karibu, na wachoma na moto, na wachoma na moto kuanzia sasa. Mashauri yenu yameharibiwa, mipango yenu imeharibiwa kuanzia sasa. Nimewasambaratisha kikao chenu, watu 200 mlikuwa mmejipanga kula nyama na kusababisha msiba kwenye familia hii. Watu 200, watu 200, watu 200 mlikuwa mmejipanga kufanya tukio, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, na wanyonga, na wanyonga, na wanyonga, na wapiga kwa damu ya Yesu. Mfie mbali, mashauri yenu hayajafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Habari yenu imefutika kuanzia sasa. Anga la Vwawa, anga la Vwawa nimelifunika kwa moto. Nyumba ya Mwashambwa nimefunika kwa moto, kwa moto. Nyumba ya Mwashambwa, kamata moto hapo Vwawa, maeneo ya Ilembo, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Natembea katika roho, navamia ile nyumba, naijengea ukuta wa moto. Hakutakuwa msiba wala operesheni moja ya familia. Na achilia moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rabashata karabashanda, wote mlioalikwa, wachawi wa Ihanda, wachawi wa Selewa, wachawi wa kijijini, mlioalikwa kula nyama na wachoma.
Tafanyaje? Nyama tumeikosa. Oh. Oh. Sadaka itumwe. Uinji. Kaizani tukiwa wengi tutaweza.
Kwa sababu kwa wengi mtaweza.
Tesa huyu baba.
Sio nyumba hii.
Kamponya miguu, tukajua tunakula ile nyama. Lakini tutakula.
Wale wakulao imeandikwa watafanya nini? Wale wakulao wataliwa. Walijipanga kunywa damu yako watakunywa damu zao. Walijipanga kula nyama yako watakula nyama zao. Yote sema amen. Sema amen. Sema amen. Nyumba yako ni salama na watoto wako ni salama, na kwako pia usalama upo, na kwa maisha yako usalama upo, kwenye nyumba yako usalama upo. Wewe mama njoo, wewe mama njoo, inua mikono yako, inua mikono yako, njoo. Njoo mbele, inua mikono yako. Usalama upo kwenye nyumba yako na watoto wako, kwanza mtoto wako wa kwanza mpaka wa mwisho. Natangaza usalama kwa familia yako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Natangaza siku zako 8 za kongamano hautaharibikiwa wala kuharibiwa na mashetani. Natangaza ukombozi na uzima. Nipe anointing water, ile maji niliyoyaombea. Natangaza neema ya Bwana juu yako, mipango ya kukatili miguu yako na hatua zako, wanajipanga hivyo na wasambaratisha. Piga Yesu makofi, sema amina kwa jina la Yesu. Na kutamkia mkutano wenye baraka, kongamano lenye baraka, crusade yenye baraka, ukaone neema na mkono wa Bwana. Wewe sio mdogo, Mungu anakupenda. Yesu anakupenda mwanangu, Yesu anakupenda. Ndio maana amekuletea kongamano hili likuvushe, useme mwingine ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ramashanda, ni wewe, ni wewe. Mungu ana haja na wewe ili akuvushe, akupandishe thamani kupitia kongamano hili. Ni thamani ya kupandishwa thamani.